Na ndio hicho ambacho tukasema tuanze cha kwanza. Tulianza kitu kilikuwa, nakumbuka episode 1 ilikuwa ni kama dakika 6, alafu episode 2 ikaja ikaongezeka dakika 9, lakini unajua ukiwa unapanga yeye na Mwenyezi Mungu naye anapanga vitu vyake. Tukafika episode ya pili tukapigiwa simu karibia, nadhani ilikuwa karibia simu kama 5 hivi, kila mmoja alikuwa na pitch kivyake, watu wote walikuwa wanataka niitoe online ili niweze kuiuza kwenye TV zao. Lakini bado nilikuwa natafuta that exclusivity ambayo tunaweza tukafanya something ambayo iko it's beneficial pande zote ambazo tunaweza tukafanya watu wote wakaweza kuipata at the same time, na wale vijana ambao wanafanya kazi kwenye hii show ya Nakupenda Kufa wakaweza kubenefit na wao. That's when MPTV alipokuja akapanda dau zaidi ya watu wengine wote, kwa sababu ndo ilikuwa ndo vita ilikuwa. Kwa hiyo aliyeshinda ndo aliochukua. Yeah.
So Nakupenda Kufa itakuwa ni series endelevu ama itafika mwisho wake?
Ni series endelevu kwa sasa hivi kusema kweli, unless labda Sterling akiuawa tumpate nani, lakini kwa sasa hivi ni endelevu. Let's say for sasa hivi tuseme season 1 tayari imeshachukuliwa, hatujafikiria kuhusiana na season 2. Kwa hiyo huwezi kujua, labda tunaweza tukamaliza season 1 kuna mtu mwingine akaamua pande dau akamchomoa mtu mwingine akafanya mwingine akafanya vipi, MPTV akaamua jamani tunataka tununue moja kwa moja season karibia 5. But for now yes, tunajua ni endelevu.
Okay, ilianza, so now tunaizindua.
Yeah.
Aim ni nini? Kwa sababu tumeona vijana chipukizi wakiwa mule, hatujaona masuperstar.
Yeah. Yeah.
Pengine haujaamua kuwashirikisha ama ni vile ambavyo umeamua kuanzisha nao wadogo?
Okay, na watu wengi sana kwenye acting industry ambao ni marafiki zangu, lakini sikutaka kuwaingiza kwenye kitu kama hichi mapema kwa sababu nilikuwa nataka niweze kupata watu ambao I can possibly labda kuwa trim kidogo, kufanya vitu ambavyo natamani hawajasafishwa safishwa kidogo na industry. Unajua industry na mambo yake. Unajua ukishaingia kwenye system fulani unaanza kufanana na watu kwenye system. Kwa hiyo kama nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho kidogo ni tofauti, huwezi kuchukua watu ambao tayari wanafanya vitu vingine tofauti na hivyo. Kwa hiyo nikaamua kukaa na watu wengine ambao nikaona kidogo tuna passion ambayo iko sawa. Nikaamua kusema unajua haijalishi kwamba awe ni star, siwe ni star, mtu akideliver a good act na akawa ni bonge la actor, watu wanaweza karelate na story yake na wakafanya vile. Ndio maana nikaamua sasa hivi tunachukua na vijana ambao ni chipukizi wenye talent kubwa, tufanye kitu ambacho ni tofauti.
Okay.
Idris, kumekuwa kuna mizinguo kwenye Bongo Movies, au sio?
Yeah.
Movie ikija kutoka kuna vitu vidogo vidogo sana mnakuwa mnazingua, mnakosea katika production, si ndio? Mfano jambazi anavua viatu nje, au sio? Vitu kama hivyo, mara bastola inalia, lakini ukisikiliza zile sound effect tunaona huu uongo, si ndio?
Hata Wahindi lakini ujue.
Hata Wahindi, si ndio? Tumeangalia ile trailer yako, au sio? Hebu tuambie kwenye Nakupenda Kufa.
Yes.
Tuna expect nini na dreams zako za Hollywood yani?
Wengi tumeona majambazi wanavua viatu, lakini kwa sababu hizi nyumba ambazo pia tunazikodisha sometimes kuektia, mwenye nyumba anasema jamani vua viatu, hajali wewe jambazi au steering, umeshanipata. Lakini naelewa katika level hii ni kwa sababu movie nyingi sana ambazo tumekuwa tukifanya Bongo zina budget ndogo, na pia ni kwa sababu pia ufinyu wa investors ambao wanaweza kuingia kuweza tuseme sijui kulifanya nini, kulikamata soko la movie. Yes, maybe inaweza kawa investor sometimes hawajawa motivated, the same thing ambayo imehappen na Miss Tanzania, pia investors wakawa hawako motivated, ndio maana ikaanza kuendaenda, sasa hivi tunaona inaanza kurudi. The same thing tunajaribu kufanya na Bongo Movie. Kitu ambacho nasema kuhusiana na Locomotions, kama Locomotions as a production company ambayo ndio inafanya Nakupenda Kufa pamoja nyingine nyingi sana ambazo zinakuja hapa, ni hatuko perfect, lakini tunajaribu kujifunza every single day, na kuna timu ambayo inafanya kazi vibaya mno kila siku, kwa sababu kama let's say episode 1 unakuta kuna mtu amegundua kuna kosa, tunajaribu kulirekebishia kwenye episode 2 ili tuendelee kufanya hivi vitu. By the time tunakuja kufika labda episode 10 tumeshafika levels ambazo tunaweza tukakimbizana na industry yoyote iliyopo, na ndio hicho kitu ambacho tunajaribu. Labda kukiwa hakuna competition kwenye industry ya movies, ndo kunaweza kukawa na watu ambao wamezembea zembea kwa sababu hawaoni. Kumbukeni Bongo Movie ndio ilikuwa inaongoza kuliko nanili Bongo Flava, lakini baadaye Bongo Flava ikawa na competition kubwa kwa sababu kila mmoja anajaribu kujifunza kufanya kitu kizuri, lakini Bongo Movie nikaona kidogo watu wakazembea. Lakini I hope kitu ambacho tunakifanya sasa kinaweza ka create competition ambao mtu mwingine akatokea akawa noma kuliko sisi, na sisi tukajaribu kumpita tena, ili watu wote wawe motivated kufanya kitu kizuri zaidi.
Safari yako ya Marekani, umekutana na mastaa wengi, apart from mastaa wa muziki kama kina Sean Jones, lakini pia ulikuwa karibu sana picha video zako ama picha zako na Mayweather.
Yeah. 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 Yes.
Yule coach mzee baba. Tuambie kama salamu zetu unamfikishia.
Actually kuna video na picha nyingi sana ambazo hazijatokea kwenye mitandao. Let's say wakati naingia kwenye entrance, nilikumbatiwa na Lady Gaga.
Wakati nipo kwenye private party nilikuwa naongea na J-Lo. Ni vitu ambavyo, yani kitu ambacho mimi kilinizingua ni time. Kwa sababu by the time mimi nakutana nao huku ni saa 11, kwa nina usingizi vibaya mno. Nakumbuka nilimwona Lil Nas wakati napanda elevator. Niko naye hapa, alafu nikabonyeza, alafu nikamcheki hivi, alafu nikabonyeza tena. Nikaendelea, nikaja kukumbuka kesho yake alikuwa ni Lil Nas. Lakini nikajiuliza kwa nini mimi nilikuwa nimechoka muda huu? Kwa sababu kule ni huku ni saa 11 sio usiku, wanaita jet lag wenyewe. Mimi nimechoka vibaya mno, siwezi kukaa nikaongea nao vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa kuliko mimi nilivyotegemea. Kwa hiyo ni ile party ambayo mastaa wote wako mle ndani. Kwa hiyo hakuna hata mtu ambaye unakuta hata ana shobo na mtu mwingine. Yani mimi tu ndo kama nilikuwa nina shobo, yani kama sielewi kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo nikawa naruka ruka mara huyu, mara yule, mara amepita sijui Hasley, mara amepita jamaa wa Black Eyed Peas yule Will.i.am. Namuona hapa, nakumbuka kuna video moja ya Will.i.am alikuwa na rekodi, alikuwa yeye pamoja na Shakira walikuwa na rekodi. Alafu mimi wakati napita kuna mtu akaniambia, "Idris, where you going?" Nikamwambia kwa Kiswahili, maana nilivyokuwa nimechoka, nikamwambia nenda kulala. Alafu iko nyuma yao. Nimekuja kuona kesho yake nikagundua nilipita kwenye ile video. So it was actually amazing na it's an experience ambayo nategemea kuifanya tena na narudi tena LA mwezi unaofuata.
Okay, kabla hujarudi tena LA, mshikaji wako Lil Nas alisema hujamwalika ila atakuja.
Yeah. Ni kawaida yake kuharibu vitu vya watu kusema kweli.
Okay.
Hao watu wapo.
Kabla hajaalikwa. Aliposti picha zako nyingi kuonyesha umerudia viatu na kofia. Haukujipanga wakati umeenda kwenye swala zima la nguo, lakini pia wewe tulishuhudia 2017 umezindua brand yako ya viatu.
Yes.
Leo umevaa raba ambazo pia ni brand tofauti.
Yeah. Tofauti za mtu mwingine. Yes.
What's up?
First of all, kwanza kuna potential ambassadorship pamoja na partnership ambayo itakuja kuwa kubwa, by the way, with Nike ambao they've just approached me. Kwa hiyo hiyo ni kama tuseme ndio mara ya kwanza naisema. Alafu kitu cha pili ni kwamba nilivyokuwa mimi kule, mimi nahisi ndo nilikuwa star mdogo. Nilikuwa star mdogo kuliko watu wengi, kuna watu walikuwa ni wakubwa vibaya mno. Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho kitanifanya mimi nikumbukwe? Vaa nguo zile zile, piga kofia ya njano. Done. Kwa hiyo hata mkiangalia video nyingi, ukiona tu kofia ya njano unajua ni mimi. Yaani hata ufanye nini, angalia video sijui ngapi, sijui ya Mayweather, sijui ya nani. Nakumbuka kuna corridor alikuwa anapita Kevin Hart, nikawa namkimbiza, lakini sikumpata, kuna watu wengi sana. Lakini ukiona kofia ya njano tu unajua ni mimi. Na ndio ilisaidia mimi kukumbukwa. Lakini sikuoga kweli za siku tatu.
Comments za watu walikuwa wanasema ulikuwa una struggle sana kiasi kwamba mpaka Ommy Dimpoz amekupiga bao, yani alikuwa amerelax kabisa alipofika kule amekutana na washua wengi.
Yeah.
Wewe mbona Wanyamwezi ulikuwa una struggle sana kuwapata?
Ah, mimi sija struggle. Mimi sija struggle, lakini ni kwamba mimi namzuka extra. Unajua, yani Omi amechill. Yani unajua Omi amepigwa pale front seat nini, alafu NBA ni mchezo wa mablaki wengi sana. Umeshaona? Kwa hiyo front seat pale watu wengi wanakuwepo. Kwa hiyo Omi ilikuwa obvious atakutana na kina Quavo, atakutana na kina nani na wengine wengi ambao pia alikuwa hawajui kwa sababu Kiingereza kinamsumbua. Lakini vitu vingine anaweza akajaribu jaribu akafanya nini, na Omi pale akikaa na zile nguo zake fake anafanya vitu vingi. Of course, sio kitu ambacho mimi naweza nikashangaa. Lakini mimi ambako nilikuwa kuna mastaa wa aina nyingi sana. Kuna mastaa wazungu ambao wanakuwaga wakubwa sana kule, wanakubaliana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mastaa mablaki, kuna mastaa wa Latino na nini. Kwa hiyo mimi kwangu lazima ustruggle vibaya mno kuweza kukutana na watu. Mablaki ukifanyana hivi Marekani, wote mnaelewana. Lakini ukimfanyia hivi mzungu anaweza akakushangaa unafanya nini. Umeshanipata? So ndio hiyo nahisi.
Okay, so for 2020 ni mastaa wawili sasa hivi kutokea Tanzania. Wewe pamoja na Ommy Dimpoz ambao umefika Marekani katika timu tofauti tofauti.
Ambao tumepata visa.
Yeah. So kuna mastaa wengi sana huenda chini kwa chini wanatamani hii michongo ya kufika huko. Waambie njia tatu ambazo wewe umezitumia umefika huko.
Usubiri kufuatwa. Ni njia moja tu, hamna njia nyingine.
Subiri.
Usubiri kufuatwa. Yaani hivi vitu vingi sana haviwezi kuja mezani kwako tu yani. Unakuwa una fight kufanya kitu kingine afu kingine kinakuja mezani kwako, lakini ukiwa upo katika hustle. Huwezi ukalala ndani afu ukategemea kwamba eti kuna mtu akaja kukugongea akamwambia mwanangu na kitu kwa ajili yako wewe. Hapana. Hizi hustle nyingi sana zinakukuta ukiwa sehemu na hustle kufanya kitu fulani afu na hichi kinakujia, ndio hivyo. Kwa hiyo usije ukasubiri kitu gani kitakufuata wewe, lakini you have to just go for it. Asanteni.